Niambie.
Niliona bana ulikuwa na A-list pia alikuwepo pale. Jackie Wolper na wenzake pale na nini.
We!
Eh?
Wale usiwaguse madada wa taifa wewe. Wale wana hela, Jacqueline Wolper, Irene Uwoya, Kajala, Aunty Ezekiel, wana hela.
Acha bwana. Eh. Eh.
Jacqueline Wolper kanipa dola 500 kwenye ndege.
Ah.
Kaniuliza kakangu unataka nini babu?
Eh.
We, kwanza liminenepa Jacqueline Wolper hilo, Irene Uwoya hilo, Kajala hilo, Aunty Ezekiel hilo.
Eh. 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 Eh.
We, wale usiwaguse.
Eh. Wanatisha.
Wale wana hela wanachezesha michezo milioni 500 mabii.
Eh.
Dar es Salaam hapa hii mkoa wetu wa Tanzania hapa.
Eh.
Wale madada waheshimu.
Ah.
Kwanza wana nyumba zao, wana maisha yao.
Mm.
Sio unanielewa? Na ndio maana katika Bongo Flava wakaitwa wale ndio watu wa mwisho kuwakilisha nchi.
Hakutaka watu wengine.
Wale hawataki mchezo, wale si mtu eti alete waone kama madada fulani ajichanganya wavuruge.
Mm.
We, hey.
Mm. Sema bahati nzuri umetoka nao mbali pia wale.
Si wananijua babu yao.
Eh.
Tangu mimi maisha yangu ya kudokoa wananijua wote.
Eh.
Jacqueline Wolper, Aunty Ezekiel Uwoya, sawa bwana, Kajala wote wananijua.
Eh. Eh. Eh, Kajala pia.
Hasa Kajala ndo nimemlea babu yake.
Eh.
Sio na alihadisia pale historia.
Umemsaidia sana. Eh?
Aunty Ezekiel anambia babu, kumbe ulikuwa unapigana. Babu ulikuwa uko hatari Aunty Ezekiel.
Oh, tukio la Kajala lilikuwaje mpaka ukamsaidia?
Bana hamna maisha ya kawaida tu.
Eh, vijana kwa wamtenge kidogo au?
Si unajua ndo madada yetu walikuwa wanatisha Dar es Salaam, madisco disco sana nini hivyo.
Eh. Wakajichanganya. Nataka wapatue pale watu.
Wale watu waache, ndo madada wa taifa.
Mm.
Narudia tena, Aunty Ezekiel, Uwoya, Wolper, Kajala, watu wawakalie mbali.
Mm.
Wana maisha yao.
Eh. Kweli.
Mi babu, mi unajua siongei vitu vya uongo.
Yeah, sure.
Oya, yule Wolper kaniuliza unataka bei gani we mzee?
Mm. Eh.
Kaambia dada bwana, mimi hali yangu naiona nyonde nyonde.
Eh.
Nikupe bei gani?
Anakuuliza.
Nani atakuuliza mtoto wa kike sasa akupe bei gani?
Ah, wachache wachache.
Wale wana hela zao, wana maisha yao, wana majumba yao, wana mabiashara yao, wana michezo yao. Mchezo mmoja milioni 200, wewe si unazimia na kichogo chako. Wale madada tuwaheshimuni.
Kole wamekuheshimisha.
Ndio madada wa taifa wameniheshimisha, ni matajiri.
Mm.
Kwa upande wa wanawake, Irene Uwoya, Jacqueline Wolper, Aunty Ezekiel, Kajala ni matajiri, wana pesa. Naongea mimi mtu wa comment aone kazi yake, nitapotililika naye.
Eh. Eh.
Wana hela.
Wana hela.
Kwa nini tusiwape maua yao? Na ndio madada wa taifa, dunia yao imeishika.
Wametoa mziki mbali.
Yule anaweza kupiga simu sasa hivi Aunty Ezekiel au Wolper au Kajala, sawa, au Uwoya, na shida milioni 10, milioni 100 zinakuja.
Eh. Eh. Eh.
Ni watu wa mitikasi.
Hizo hapa. Eh.
Haya, piga yeye kichogo.
Eh.
Wewe milioni tu unaanza kuwa.
Watu wanasema Kajala haijui kazi yake.
Kazi yake nini dada? Si upo kama kawaida na maisha yake, ana hela siku nyingi ashatafutaga hela.
Eh.
Kazi yake nini?
Mbona waigizi?
Aigize nini?
Mm.
Wewe unaigiza?
Eh.
Wewe unaigiza?
Eh.
Kuigiza ndio kupata hela.
Eh.
Wale tayari wako dunia yao, wanachezesha michezo, wana hela.
Eh.
Sasa nataka Kajala afanye kazi gani kwa umri ule?
Eh. Eh.
Na hela anazo.
Mm.
Au Aunty Ezekiel afanye kazi gani kwa umri ule na hela anazo?
Eh.
Au Irene Wolper afanye kazi gani? Au Uwoya afanye kazi gani? Wana hela, wana maisha yao. Hata kama watu magari yao tu marenji, sio manini, ma Land Rover ambapo ukiwa nalo unajiposti.
Eh.
Wao wanaendesha, wanachezea.
Eh.
Watakosaje hela?
Miaka mingi.
Waacheni bwana.
Eh?
Mimi tena nikimsikia mtu katika anawaingilia wale watu wanne, Tupsi langu, Uwoya, Jacqueline Wolper, Kajala, Aunty Ezekiel, ugomvi na ununua mi babu.
Mm. Eh. Wanasemaje kwani wao wameenda tu kutambulisha watu?
Wale ndio wenye tasnia yao, wasanii wakubwa ulimwenguni. Wewe Kajala anaanza kuact, wewe hujaja mjini.
Eh.
Irene Uwoya ana act, wewe hujaja mjini. Aunty Ezekiel ana act, wewe hujaja mjini.
Eh.
Wolper ana act, wewe hujaja mjini.
Eh.
Wanataka waone wafanye nini? Binadamu wamezidi midomo, alafu wale washavuka kimaisha, hawamjibu mtu.
Eh.
Ifa.
Mm.
Ukimsikia Jacqueline Wolper, ukimsikia Uwoya, ukimsikia Aunty Ezekiel, ukimsikia Kajala, wale ndo madada wa taifa, heshima kubwa.
Mm. Mhm. Heshima kubwa.
Kwanza linga wana afya zao, wana mali zao.
Eh. Eh.
Hao wote mnawataja Jacqueline Uwoya, Jacqueline Wolper, Aunty Ezekiel, Kajala, wana maisha yao ujue.
Mm.
Licha ya mziki, wana maisha yao.
Eh.
Elewa mtu maisha yao.
Wanajiweza. Mm.
Ina maana tayari washamalizaga. Kwa hiyo ni madada wa kuwaheshimu, respect.
Mm. Mm.
Wamekuja kuwakilisha Bongo Flava ya miaka 30.
Miaka 30.
Kwa hiyo lazima waheshimu watu wakubwa wale.
Eh, eh.
Sijui unanielewa?
Na walikuwa wanakusifia kweli pale nilimwona.
Katika duniani wale mimi nawaheshimu, wale ndo madada wa taifa.
Wanao sana wale.
Na wanaga kona kona, wale wamenyoka hivyo wakiongea jambo la ukweli.
Eh. Wamenyoka.
Na ndio maana tasnia ikapendeza ya Bongo Flava.
Mm.
Unaona hata stage ni waliitwa wenyewe, wakongwe, majemedali, maveterani wale.
Eh. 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 Eh.
Oh, uambii kitu.
Kumpandisha dudu.
Oh, shauri zako. Wale uambii kitu.
Eh.
Wale mji wao walikushinda wewe.
Eh.
Wale neno moja kwao sheria.
Ah.
Jacqueline Wolper, Irene Uwoya, Kajala, Aunty Ezekiel, uwavuruge, utaomba dua.
Eh. Eh. Mm. Eh. Nasikia mwasaidia wasanii wengi pia wale. Mm.
Sio kusaidiana watu company. Yaani wale ndo kila kitu wamewakilisha Bongo Flava. Kwa hiyo mkurugenzi Madia anajua alichokifanya pale na Babu Tale.
Anaelewa.
Bila watu fulani pale kwa madada zetu wa taifa, Bongo Flava haijanoga.
Eh. Unajua Doto mwanzo niliona Dudu alikupancha bado alikuwa anakutuma. Bado kaja bado kamkataa bana ile mimi kunitumaga bana ile.
Nani? Amtume nani bwana yule, unani usimuelezee mweu bwana yule. Yule hataki kuambia chochote, itikia pale pale. Si unajua akili zake sasa, baadaye unaambia wewe wapi? Yule sasa mwacha bwana yule.
Eti unaishi wapi huku Mwanza?
Ngoja ana lolote. Friji lake lina machungwa matano na maonaizi mawili. Kila siku akiliposti hapo Mikocheni. Mwache bwana brother yule.
Afya, afya.
Brother mwache, ana shida brother. Dudu Baya unajua ana shida. Sema nyewe tu mnashindwa kumuelewa.
Ana baya. Bwana kabisa yule.
Sasa mimi sina ukubali ujinga. Mtu mwingine baya angerusha ngumi. Eti oh, niko lini umenituma chips? Mimi kipindi hicho nachukua vya watu, wewe muoga. Unaimba imba unajificha huko. Mtu mjinga yule. Mwacheni bwana brother Dudu Baya ana shida.
Alikuwa muoga.
Yaani yule kare fly tu. Sasa yule sikunguru kabisa. Hakuna muoga kama Dudu Baya. We, Dudu Baya ukimfanya hivi we.
We.
Hakuna mtu anaogopa sheria kama yule.
Acha, alikuwa anaogopa Simba.
Mtu mwenye mdomo yule si muoga. Kwa nikamwambia nini kwa wewe si mnyama unajifanya wewe mkatili katili. Twende tukamwangalie Simba. Kanifuata, ujue mdogo wangu Doto. Kwa nikamwambia si mdogo wako, mimi mwenyewe na 64. Acha hiyo. Sasa pale akikurupuka unaongo. Kumbe kolo. Hakuna kolo kama Dudu Baya, muoga.
Acha, acha.
Hata naambia Simba akurupuke manondo yote haya yamewekwa. Usifanye mchezo.
Acha.
Aaminiki. Nikamwambia wewe mwenyewe uaminiki, unamwambia Simba aaminiki.
Kalegeza sauti.
Ana shida yule mtu, sisi tunaishi naye, anapotaka sisi ndio hivyo tunaishi naye.
Unaondoka naye.
Ana shida.
Tutegemee baadaye miaka miwili huko tukuone Simba Day au Yanga Day?
Ngoja nikwambie. Mimi kokote nataka hela. Haya mambo ya mpira unajua utakuja kuchanganyikiwa.
Kweli.
Mimi nafuata hela. Si unaona mwaka jana nilikuwa na Yanga Day, sasa hizi nimekuja Simba.
Yanga Day yeah. Yeah, kweli.
Sawa, mdogo wangu nani yule msanii? Nani huyu?
Chino.
Wewe tutagombana. Unamuingiza Chino vipi kwenye interview?
Alikiba.
Yule mdogo wangu hana shida Alikiba.
Alikiba.
Sasa kwa nini unamtaja mtu hana shida na mtu?
Ah, kweli. Uendeshaji gani uloto?
Bwana ananiambia interview yangu hawa.
Ila kweli bwana, uendeshaji gani wewe?
Watu nyie watu wa mabaiki sasa unaona mnachokitaka mtakipata. Alafu mshamba tu. Unaweza kukuta geto lake liko Buguruni mwisho. Alafu angalia mafundi wangu pikipiki mageto yao yako nyuma ya nyumba.
Kwa tutegemee kukuona.
Kuna huyu mshikaji wangu Tundamani ndo kaniweka kwenye klabu ya Simba, nimechukua hela.
Tunda Ah, Tunda. Nimekuona pia.
Tunda si balozi mkubwa.
Nimeona wewe na Mo Service na hivyo kweli sasa.
Tajiri yule, mimi nafuata upepo wa hela. Yanga kuna ganji jingi mpaka ufikiwe wewe uitwe.
Inalikamwa.
Usingomesha na mdogo wangu bwana. Huyu bwana huyu, mimi mdogo wangu namkubali bwana.
Sasa gaji nani sasa wagaji?
Sitaki bwana.
Mwenye gaji nani pale Yanga?
Sitaki bwana. Acha kunigomesha wadogo zangu, mimi wanaletea hela ya kula.
Ah, wanakupa pia.
Wana habari ujue kama ndio maana kesi kuna kwambia ni mic ziko kuchanganyeni. Kama una akili ubongo wa mende, mic zinakutoa kwenye reli.
Niliona ndugu yenu kutoka baada kutoka Dubai tu maneno kama mengi. Naomba umemwasa pia.
Bwana mimi sitaki kumuongelea mtu. Tumwache anapambana.
Eti.
Letu ni hilo tu. Lakini ujue usinunue jina. Jina linunuliwe. Alafu unaziona hizi mic ni kitu cha hatari sana. Yaani hizi mic saizi zione hivi. Lakini baada ya sekunde tu unajilaumu unaomba samahani.
Zinabadilika.
Oya, hizi mic hizi ziheshimu sana. Yaani sio umeona hii mic wamekusogelea namna hii kwa kutaka sifa na bichwa lako kagolo ya pulu. Oya, 1 minute wazungu wanakuambia time 1 minute to 4 can't be. Oya, sasa hivi unajiposti unaomba msamaha. Jamani jamii, kuwa makini. Langu ni hilo, kuwa detective.